Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Mikumi oye! Mikumi wera wera wera! Mikumi safi! Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Mdogo, Mheshimiwa Katibu Mtendaji, waheshimiwa wenye viti, Mheshimiwa Diwani, waheshimiwa meza kuu, itifaki imezingatiwa sana. Natambua uwepo wa babangu mzazi Leonard Steven Haule, naomba mumpigie makofi mengi tafadhali. Na najua wenzake wapo wengi, kina mzee Mbegani, heshima kwenu wazee wangu, mmetulea vema. Makofi mengi kwao tafadhali. Ndugu zangu wana wema wa Mikumi, hapo vipi? Hapo vipi? Mbona mmekuwa wanyonge? Mpo sawa? Mikumi wara wara wara! Asanteni sana ndugu zangu wa ukweli, wana Mikumi, kwa heshima na taadhima, leo ninao furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kuja kutoa shukrani zangu za dhati kwa kile mlichokifanya tarehe 25 mwezi wa 10 kumchagua Joseph Leonard Haule kuwa mbunge wenu wa Mikumi. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana kwenye ardhi ambayo Joseph Haule amezaliwa, amesomea na amekulia. Anakwenda kuwawakilisha vema kwa sababu anajua vema changamoto zenu. Naomba mjipigie makofi mengi sana tafadhali. Kwa maana hiyo, kitendo cha baba yangu mzazi kusimama na kuwashukuru, maana yake naelewa changamoto zinazomtawala baba yangu mzazi na ndugu zangu wa karibu. Nawaambia ndugu zangu, nimekuja kufuta kile kilio chenu cha miaka nenda miaka rudi kwa kushirikiana na nyinyi. Nilikuja nikawaomba kura, nikawaambia nataka kweli kushirikiana na nyinyi kuleta mabadiliko ya dhati, kuleta maendeleo ya dhati. Naamini kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, kwa kushirikiana pamoja, tunakwenda kuibadilisha Mikumi na kuipata Mikumi tunayoitaka. Ndugu zangu, aliyesimama hapa ni mbunge wa Mikumi. Leo nimekuja kuwashukuru watu wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kunichagua. Nimekuja kuwashukuru watu wote wa Chadema kwa kunichagua. Nimekuja kushukuru watu wa ACT na watu wasiokuwa na vyama kwa kunichagua. Maana Joseph Haule amechaguliwa na watu wa vyama tofauti na wasiokuwa na vyama wamenichagua. Ndugu zangu wa Mikumi, nasema asante sana. Asanteni kwa sababu mmefanya maamuzi sahihi, na ninakwenda kuyaonesha kwa vitendo kwa nini nilikuwa nikililia nikiomba kwenda kuwa mtumishi wenu. Kuna watu wananiita Mheshimiwa Joseph Haule. Kila siku nimekuwa nikisema sipendi kuitwa mheshimiwa, naomba mniite mtumishi Joseph Haule kwa sababu nakwenda kuwatumikia ndugu zangu wa Mikumi. Mmenichagua kwa kura mkiwa mna matumaini ya kupata maendeleo na kumaliza kero zenu na changamoto zenu. Nimesimama hapa mbele nikiwaahidi kwamba yale niliyoahidi kuyatekeleza na kwenda kuyafanya, na nimeshaanza kufanya kwa vitendo. Wakati Magufuli anapiga nyundo kutoka juu kushuka chini, mimi napiga nyundo kutoka chini kwenda juu, tutakutana katikati. Ndugu zangu wana wema wa Mikumi, nimekuja kusimama hapa kuambia uchaguzi umekwisha na figisu figisu za uchaguzi zimekwisha. Tumepigana vikumbo sana mitaani kwa ajili ya kutafuta cheo, kutafuta nafasi ya kuwatumikia. Nataka niwaambie, mkutano huu sio mkutano wa Chadema. Mkutano huu ni mkutano wa watu wote wa Mikumi, na ndio maana kwa heshima na taadhima Mikumi. Lakini tunatambua uwepo wa viongozi wa vyama. Niliwaalika baadhi ya watu wa Mikumi, nilisema hawawezi kutosha wote, lakini nilikuonesha mshikamano na umoja. Nilialika viongozi mbalimbali kutoka katika kata zetu zote 15, na walikuja watu 68 Dodoma kuhakikisha Joseph Haule anaapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi. Wengine walitoka Mikumi, wengine walitoka Uleling'ombe, Malolo, Kidodi, Ruana, sehemu zote kata 15. Nia yangu ilikuwa moja, Joseph Haule si wa Mikumi peke yake. Joseph Haule ni wa jimbo zima. Joseph Haule ni wa mkoa mzima wa Morogoro. Joseph Haule ni kijana mzalendo wa Kitanzania na kwenda kuipigania Tanzania yangu mpaka dakika za mwisho. Kabla ya kuja kuwashukuru hapa, nilianzia Malolo. Nilienda kuongea na watu wa Malolo, walikuwa na kiu kubwa. Nikaenda kuzungumza nao kwa shangwe na nikasikiliza changamoto zao. Na leo nimekuja Mikumi kuzungumza na nyinyi, lakini siwezi kuzungumza sana. Nataka niwasikilize sana nyinyi, maana nakuja kuchukua changamoto zenu niende nikakomae nazo Dodoma bungeni kuanzia tarehe 26. Nilipotoka Malolo nikaenda Tindiga. Mnajua kuna matatizo makubwa ya wafugaji na wakulima. Lakini pia nilipotoka Tindiga nikaenda Kilangali. Nilipomaliza Kilangali juzi nilikuwa Ulaya. Nilipotoka Ulaya tulienda pale Kidodi pale Muovu shule ya msingi kuongea na wakulima wa miwa pamoja na watu wa kiwanda, kwa sababu changamoto zetu zimekuwa nyingi. Tunasema tunatumia staili ya afe kipa afe beki mpaka kieleweke, ndugu zangu. Na tumesema jambo moja, tunapokwenda kumtetea mwana Mikumi hatutacheka tena na nyani tuvune mabua. Yoyote anayejua kula rushwa, yoyote anayejua anatumia nafasi yake kukandamiza wana Mikumi, mwambieni bye bye. Kama alizoea kula, mwambie mwaka huu atatapika alichokula rushwa. Tumechoka kushuhudia mama zetu akiteseka. Tumechoka Mikumi kuwa na shida ya maji ya miaka nenda miaka rudi. Nasema miaka miwili hii tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji. Tunabidi tuwekeze elimu kubwa ya kutosha kwa hawa watoto na watoto wa watoto wetu ili tuweze kuipata Mikumi tunayotaka. Tumekuwa maskini, tumekuwa watumwa kwenye ardhi yetu kwa sababu tulinyimwa elimu ya kutosha. Kila siku shule za Mikumi zinafeli. Tunasema tunakwenda kupambana mpaka kuhakikisha elimu ya Mikumi inapanda na watoto wa Mikumi wanapata elimu ya kutosha, ndugu zangu. Lakini nikasema kuna mambo mengi wana Mikumi wanahitaji. Ukiangalia kituo cha afya cha Mikumi unapata simanzi. Inabidi tuunganishe nguvu, tufufue zahanati zetu ndogo ndogo. Mtu anayeumwa malaria anamalizana hapa hapa, sio mpaka afike Santi Kizito. Lakini kwa sababu hakuna hata vipimo vya malaria, hakuna hata vipimo vya sukari, ndio maana watu wanajazana katika hospitali ya Santi Kizito. Tunataka tukae chini na viongozi tujadiliane masuala msingi, ili mama zetu, wazee na watoto ambao wanateseka kwenye swala la afya yaweze kuwa masuala haya ni mwisho. Maana mtu akiwa na afya bora ndio anakwenda kwenda kuleta ujenzi wa taifa letu, ujenzi wa Mikumi tunayoitaka, au sio? Lakini sasa hivi kuna tatizo kubwa. Baada ya kupita kwenye idara tofauti, vilio vimeongezeka. Kuna ndugu zetu wa Vikweme, ardhi yao sasa hivi inataka kuchukuliwa. Kuna vitu vingine tutavimalizia hapa hapa kwenye halmashauri. Ikishindikana, mtumeni mtumishi wenu Joseph Haule, nikakomae na waziri mkuu, nikakomae na waziri kule bungeni. Maana wakati na pia tu nilimwambia bwana Ndugai, ndugu yangu hongera sana, lakini mwaka huu amini usiamini, wana Mikumi wamenituma, unaweza ukatokea kwenye dirisha utakapoleta mambo ya longolongo. Tuko serious na maendeleo ya Mikumi. Ndugu zangu, niwaombe jambo moja. Uchaguzi umekwisha, itikadi zimekwisha. Endelea kubaki na chama chako unachokipenda, lakini kwenye swala la maendeleo naomba tushirikiane kwa pamoja. Hiyo ndio jambo la msingi limetufanya tuje kusimama hapa. Profesa hatatumikia watu wa Chadema au CCM peke yao, tunatumikia wana Mikumi kwa maendeleo ya Mikumi, na kwa kushirikiana na diwani wangu Siro, hatuna matatizo, tunakwenda kuikomboa Mikumi kama mtu mbili. Lakini tutashirikiana na mtendaji pamoja na mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri pia, pamoja na viongozi wa vijiji, tuweze kujaribu kuangalia jinsi gani ya kuitatua matatizo ya Mikumi. Mikumi oye! Mikumi oye! Ndugu zangu wa Mikumi, nisiwachoshe sana. Tunaenda bungeni tarehe 26 mwezi wa kwanza. Kote nilikopita nilikuwa nakwenda kuchukua changamoto ambazo zitakuwa za mwanzo kuzifuatilia katika kata husika niliyokwenda, si ndio? Maana vinginevyo nitaenda bungeni kwenda kuongea mambo Yangu kama wabunge walivyopita walivyokuwa wanakwenda, wengine walienda kuongelea vibiliti, wengine wakaongelea matuta. Mimi nataka niongelee mambo yanayohusu wana Mikumi kwa umoja. Naomba nitumie nafasi hii kuwapa microphone ndugu zangu wa Mikumi, mniambie changamoto zinazotukabili ambazo mnataka mumtume Joseph Haule akapambane nazo. Mimi nimewatajia nazo zijue, nyingine sizijui. Naomba tuwe free, tuwe huru na tukubaliane kwamba tunaenda kufanya kitu gani kwa pamoja. Tunaamini kwenye umoja na mshikamano ili tuweze kuikomboa wana Mikumi. MC, naomba sana uchukue kipaza sauti. Utakuwa unapita kwa anayenyosha kidole, anasogea, anaongea. Kuna maoni, kuna kero na changamoto. Tunawaruhusu watu wote muweze kuongea kwa uhuru. Tumesema hapa sio jukwaa la Chadema, hapa sio jukwaa la CCM, hapa ni jukwaa la wana Mikumi wote kwa uhuru wao, na tunakwenda pamoja kushirikiana kwenda kutatua changamoto zilizopo. Yameongewa mambo mengi, mengine yako ndani ya uwezo wangu, mengine yako ndani ya uwezo wa mkurugenzi wa halmashauri. Maadamu yupo atatusaidia kuyajibu, si ndio? Ndugu zangu wa Mikumi, Mikumi tuna matatizo mengi sana, lakini moja kati ya mambo yanayotusumbua kichwa ni pamoja na tatizo kubwa la maji. Lakini swala la maji kama nilivyosema hapo awali, baada tu ya kuapishwa nimeanza kulifuatilia kwa njia moja ama nyingine, kwenda kuangalia jinsi gani ule mradi wetu wa milioni 800 wa World Bank uliotolewa umefikia. Nikaambiwa zililipwa hela nusu, bado nusu zingine. Kwa hiyo nitakwenda kushirikiana na watu viongozi wangu wa halmashauri kwenda kupiga kelele serikalini hizi hela zilizobaki ziweze kuleta kumalizia ule mradi wa maji ambao mnaona mabomba yameshatandazwa, lakini mradi umeisha. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu kwa kushirikiana nao viongozi tunakwenda kupata ufumbuzi. Maana yake tunabidi tupige kelele zaidi na zaidi serikalini. Hilo swala hata halmashauri haina uwezo nalo. Lakini pia kuna swala ameongea Mzee Mbegani. Hii Mikumi mwanzo kuna watu walikuwa wanaishi ndani ya mbuga kule Mgoda pamoja na Kikoboga, lakini wale watu walihamishiwa kwenye ardhi wakaambiwa wakalime Vikweme. Hiyo ni miaka 1963. Ndugu zangu, haya mambo ni ya kisheria zaidi, lakini maadamu yamewekwa hapa mbele ni lazima tuyabebe pamoja na tushirikiane na wananchi na viongozi. Ardhi inaonekana kuwa ndogo, Mikumi tunazidi kuzaliana, watu wanashindwa kulima. Tunalichukua na kwenda kulifanyia kazi. Mzee Njonjo ameongea kuhusu swala la bandari kavu. Iko kilikuwa kilio chetu hata kwenye mijadala mingi na kampeni tulikuwa tunasema tukiweza kufufua reli, tukaweza kufufua yale matenki, tukaweza kufufua yale magodown. Zamani kulikuwa na NMC na mambo mengi na mashirika mengi yalikuwepo. Ajira zilikuwa nyingi sana kwa wana Mikumi. Wana Mikumi watakuwa watafuti ajira, bali ajira zitakuwa zinawatafuta wana Mikumi. Maadamu tumeona serikali inasema inakwenda kufufua reli ikiwemo pamoja na hii ya Kidatu kwenda Kilosa, ni matumaini yetu makubwa kwamba bandari kavu automatically itakwenda kuzinduliwa tena. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe wavumilivu. Hiki ni kilio chetu wote, tunajua faida yetu wote, maana Mikumi akianza magodauni mafuta yakaja hapa, tunaanza kuwa kama Mikumi ya zamani. Zamani Mikumi ilikuwa bora kuliko Mikumi ya sasa, kulikuwa na ajira nyingi kuliko sasa, na ninawaambia tutaenda kuipazia sauti huko mbele ili tuone ile reli itakuwaje na iweze kuleta bandari kavu ambayo itaweza kusaidia. Maana hata hii barabara ya Mbeya ilitokana na simenti na ilitokana na bidhaa ambazo zilikuwa zinaletwa hapa zinasafirishwa kwenda Mbeya. Lakini pia Bwana Ngalea ameongelea mambo mawili kuhusu shule ya msingi Kidoma kwamba haina choo, hilo liko nje yangu, ataliongelea mkurugenzi. Lakini pia aliongelea kuhusu majengo ya shule ya msingi Mikumi mpya. Bahati nzuri tarehe 3 mwezi wa 12 nilialikwa pale shuleni kwenye kikao cha wazazi. Bahati mbaya sana kile kikao hakijaisha salama, maana watu walitupiana sana maneno, tukashindwa kupata ufumbuzi wa mambo ya msingi tuliokwenda kuzungumza. Lakini bado tuna nafasi ya kuongea, kuangalia tutashirikiana vipi kuweza kujenga majengo kwa ajili ya ile shule Imeniuma sana kwa sababu ndio shule ya msingi niliyosoma nilipokuwa hapa Mikumi nikisoma shule ya msingi Mikumi Mpya. Kwa hiyo inanitia simanzi kuona shule niliyosoma majengo yamekaa na wauliza watoto ni kuue saa hizi au ni kuue kesho asubuhi. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kukaa na wazazi na viongozi na walimu, tuone tutajenga vipi. Na mimi kama mbunge nitatoa mchango wangu, na tunamwomba kila mmoja atoe mchango wake kwa njia moja ama nyingine anayoweza kufanya. Maana maendeleo ya watoto wetu ndio Mikumi ya baadaye tunayoitafuta na kuililia na kuipigania kila siku. Kuna masuala makubwa mengi yameongelewa kuhusu wafugaji, especially kwenye maeneo ya Mfilisi na Yombwe pamoja na maeneo mengine. Ndugu zangu, kipindi ambacho mnioni sometimes nakuwa niko Kilosa nikiongea na mkurugenzi wa halmashauri na DC, mkuu wa wilaya, kuhusiana na masuala ya wakulima na wafugaji, maana hilo ni doo kubwa ambalo tunalo jimbo la Mikumi. Sio Mfilisi peke yake, bali Kilangali pia kuna matatizo, bali Tindiga pia kuna matatizo ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo ni swala ambalo tumekaa na tuna mkakati nalo. Bado naomba mtupe muda kidogo tuweze kuliona tutakavyolifanya. Ila limegundulika jambo moja, viongozi wa serikali wameonekana kuchukua rushwa na kuruhusu wafugaji wapite maeneo mengine ambayo sio ya kwao. Tunasema tutakomaa nao. Watu wanachukua rushwa kuruhusu wafugaji sehemu ambazo hawaruhusiwi, maana wafugaji ni watu safi tu, ila inafika kipindi wanakaa na wanasimamia kwenye pesa zao, wanatoa hongo kwa mwenyekiti wa kijiji au watendaji wa vijiji, wanawaruhusu kuingia kwenye mashamba ya wakulima. Tunasema hatuwezi kukubali na kufumbia macho, tutakomaa nalo mpaka litaeleweka.
We auto, pole baba, pole tena. Buti kama hii wezi nunua, buti kama hii wezi nunua, namba kama hii wezi nunua, bei kama hii wezi nunua, chepe kama hii wezi nunua, hata maduka yote wezi nunua. Pole pole, pole dogo, pole pole, pole baba, pole pole, pole tena, pole dogo, pole baba, pole pole, pole dogo, pole tena, pole baba, buti kama hii wezi nunua, namba kama hii wezi nunua, bei kama hii wezi nunua, cheni kama hii wezi nunua. Pole baba, pole pole, pole dogo, we mwisho.